Sasa mke, okay fine, umechukua funguo, mimi naendaje kazini? Unajua bodaboda muda wa kufanya kazi ni asubuhi. Saa hizi mimi nataka nitoke. Nishakufanyia kazi zote. Yaani wewe umewahi kuamka pale na kitanda hata hujatandika. Nini shida sasa? Unataka nini?
Yaani humu ndani joto sio joto, baridi sio baridi, mvuke sio mvuke, hapaeleweki.
Yaani asubuhi yote unasema joto. Okay, sasa okay, kuna uhusianaje na kuchukua funguo zangu za pikipiki? Hivi unajua unanichelewesha kazini? Jaribu kukua mke wangu. Ushakuwa mtu mzima, ndio maana umekuja kuishi na mume. Yaani achana na mambo ya kitoto kitoto.
Yaani maji ya kuoga ndani hamna. Mwanaume nataka kuondoka, nataka kuondoka. Humu ndani kila siku nile mlenda, nile dagaa, sijui nini, sijui nini.
Kwa hiyo mimi ninapobaki linakuwa ndo joto linaondoka. Alafu hayo mambo ya kula mlenda, jaribu kumuogopa Mungu. Nakwambia jaribu kukua mke wangu, mimi nakupenda. Mimi sijawahi kukupangia mboga ya kupika hata siku moja. Wewe ndo unapika mboga, mimi ndo naenda sokoni. Wewe si ndo unaenda sokoni mwenyewe unachagua ya mamlenda sijui manini manini. Kwani mimi nilikupa hela kununua mlenda? Wewe si ndo unapanga mwenyewe bajeti zako.
Sikia nikwambie kitu. Hapa unavyoniona hivi, nishampigia mshenga simu anakuja.
Tumia akili wewe mwanamke. Sawa? Mshenga anakuja kufanya nini hapa?
Kazi ya mshenga huijui?
Ndoa haina hata muda mrefu unaanza kuita mavikao mivikao.
Huyo kashafika.
Mwanamke wangu, akili zako sio unazipata wapi?
Mwambie apite, mwambie apite.
Usipende kutangaza vitu vyako. Yaani sio muhimu, sio vizuri kufanya kila mtu akajua mambo yako. Sasa
Karibu pita.
kitu kufanya nani kitu cha
Jamani. Jamani kwema.
Kwema, karibu.
Mbona simu kupiga na asubuhi asubuhi kuna matatizo?
Niambie ndugu yangu.
Salama, za hapa.
Hapa tunashukuru Mungu wazima kabisa, alhamdulillah.
Shemeji.
Mshenga hapa sio salama kabisa. Sawa. Huyu mwanaume akitoka asubuhi hivi kweli kurudi saa 9 za usiku. Eh? Mpira ndo mke wake, kubeti ndo mke wake, simu ndo mke wake.
Ndio. Kazi.
Mimi humu ndani nimeolewa na kitanda.
Asemayo kweli hayo?
Ndugu yangu nisikilize wewe mwanamume mwenzangu, sawa?
Kwa mwanamume mwenzangu ndio.
Yaani nikikwambia hapa ndani mimi kwa mimi kama mimi sijawahi kukutana na changamoto yoyote. Najua ni mke wangu, narudi, naoga, anapika, ananiandalia chakula na kula. Vitu yani ni vitu vidogo kabisa ambavyo mimi naamini sio vya kukuita wewe. Hapa kitu ambacho kwa mfano saizi hapa amechukua funguo zangu za pikipiki ambazo mimi natakiwa, unajua mishemishe zangu.
Ndio.
Kachukazuia funguo, ananiambiaje kwamba nisiondoke ndani joto.
Ngoja shemeji. Unajua kabla hujaoa nilikupa maneno fulani ya Kiarabu. Wanasemaga mantala tu fil nyunyunyu falahibi thaqafa. Yaani kama hata ukijipulizia vipi unyunyu kabla hujaoga utanuka. Nilikuambia mimi unapotaka kuoa mambo mengine uache.
Ndio.
Wafanya nini tena? Mbona naona kama kuna matatizo?
Ndugu yangu mimi sina tatizo. Okay, wewe mimi nifanyeje? Wewe unataka mimi nifanyeje?
Shemeji sema wewe wataka nini?
Mimi nataka talaka yangu. Nataka talaka. Mimi nataka talaka yangu. Nataka talaka yangu, mimi niende kwetu. Nipe talaka yangu, mwanaume amenichosha.
Sikia. Mpe talaka afu nitakuja tuongee. Yaani ukishapata talaka.